Habari za saizi, mtazamaji wa Perfect Treatment TV, ninakukaribisha katika chaneli yetu hii uweze kujifunza mambo mbalimbali yanayotokana na afya. Na katika siku ya leo, mtazamaji wa Perfect Treatment TV, ninakuletea tiba ya kutibu tatizo la miguu, miguu ambayo inakuwa inawaka moto na miguu ambayo inakuwa ina ganzi, lakini vile vile miguu ambayo inakuwa inauma katika sehemu za viungio, nikimaanisha sehemu za magoti. Vile vile tiba hii itakusaidia kwa kiasi kikubwa kuondoa matatizo hayo niliyoyaainisha hapo awali. Sasa mtazamaji wa Perfect Treatment TV, sitokuwa na maelezo mengi sana zaidi ya kukuletea tiba moja kwa moja. Sasa katika tiba yetu hii ya leo tutakuwa tunahitaji vitu viwili. Kitu cha kwanza tutakuwa tunahitaji maji, na kitu cha pili tutakuwa tunahitaji bamia. Bamia hii ina uwezo mkubwa wa kutibu matatizo hayo matatu niliyoainisha, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV. Na tiba hii ni rahisi sana kuliko unavyofikiri na itakupa mafanikio kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu bila kutarajia. Tena unaweza ukashangaa vitu vilivyo rahisi namna hii vikaweza kutibu maradhi makubwa namna hiyo. Sasa mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, twende pamoja sasa uweze kuona ni namna gani ambavyo unaweza ukatibu tatizo hilo la miguu kuwaka moto, tatizo la miguu kupata ganzi na tatizo la magoti kuuma. Sasa utafanyaje mtazamaji wa Perfect Treatment TV? Kitu cha kwanza utatakiwa kuandaa glasi yako kama unavyoona hapo, na katika glasi yako hiyo utatakiwa kuweka maji. Kwa mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, utaweka maji katika glasi yako kama jinsi ambavyo unavyoona mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV. Baada ya kuweka maji yako sasa hapo, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, hapo ndipo tiba yetu itakapokuwa inaanza. Sasa baada ya kuweka maji hii utafanya nini kitu kingine? Kitu cha pili ambacho utakachotakiwa kukifanya, utachukua kisu. Baada ya kuchukua kisu, utachukua bamia zako, utakata vikonyo, kama jinsi ambavyo unaona, utakata kikonyo chako hichi cha bamia, utakata na huku tena. Sasa bamia inakuwa kama jinsi unavyoiona. Unaweza ukaamua ukakata tena kipande zaidi, ukapata vipande kama jinsi ambavyo unavyoona. Sasa vipande hivi utakachokitakiwa kukifanya, utatakiwa vipande hivi unavitia katika glasi yako ya maji. Utatia katika glasi yako ya maji, utakata vipande vyako vya kutosha kama unavyoona mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV. Vipande hivi tunatia katika glasi yetu ya maji. Kwa hiyo sasa glasi hii itakuwa umeiwekea vipande at least vitatu, utakuwa umewekea bamia tatu mpaka bamia nne. Kwa hiyo utafanya hivi, utajaza bamia zako kama jinsi ambavyo unavyoona. Kwa hiyo ukiweka bamia nne au tano itakuwa vizuri zaidi. Baada ya kuweka bamia hizi, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, utasubiri kwa muda wa masaa 3 mpaka 4. Kwa hiyo ukisubiri baada ya muda wa masaa 3 mpaka 4 ndipo utakapokuja kutumia maji yako yaliyo katika glasi. Hii ina maana kwamba ule uteute uliokuwa unatokana na bamia wote ushuke chini, uchanganyikane na maji vizuri. Hapo sasa ndio tutakuwa tumeipata dawa yetu hiyo. Dawa yetu hii utaitumia kunywa mara 3 kwa siku, kwa mantiki ya kwamba dawa yako utakayokuwa umeitengeneza asubuhi, maanake utaitengeneza masaa 3 kabla ya kutumia. Kama maanake kama wewe ulitarajia utatumia glasi hii ya maji saa 4 asubuhi au saa 3 asubuhi, maanake utaandaa dawa yako hii saa 12 asubuhi ili uweze kunywa saa 3, maanake maji na bamia viweze kuchanganyikana. Kwa hiyo utatumia hivi mara 3 kwa siku na utatumia kwa muda wa siku 21, na baada ya hizo siku 21, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, utaona maajabu, utaona ganzi katika mwili wako itakwisha. Lakini vile vile Ndani ya muda huo, ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, utajionea maajabu ambapo ganzi katika mwili wako itakuwa imekwisha. Lakini si tu ganzi, lakini vile vile swala la miguu kuwaka moto utaona vile vile limetoweka. Na kama tatizo lako litakuwa ni serious na lilishakaa kwa muda mrefu, lilishatengeneza sumu ya kutosha, basi mtazamaji wa Perfect Treatment TV unashauriwa utumie kwa muda wa wiki 4, kwa muda wa wiki 4 au wiki 5, kwa maana mwezi mmoja au mwezi mmoja na robo, kuwa umemaliza tiba na utakuwa umejitibia tatizo lako moja kwa moja. Kufikia hapo, ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, sina la ziada, lakini kwa kuongezea tu, mtu ambaye anakuwa anatumia tiba hii anashauriwa kama atapata mafuta ya karafuu akayachanganya ndani mule ya karafuu, akachanganya kitu kinachoitwa halmit, ukichanganya mule alafu akawa anajichua katika miguu yake, itakuwa ni bora zaidi na itakuwa imemharakishia yeye kuweza kupona kwa haraka zaidi. Kufikia hapo, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, sina la ziada. Ninakusisitiza wewe mtazamaji ambao bado hujasubscribe, basi hakikisha umesubscribe ili uweze kupata vitu mbalimbali tunavyovitoa katika chaneli yetu hii ya Perfect Treatment TV, na kutakia siku njema na kutakia siku iliyokuwa na mafanikio.